إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثل له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah jalla waala, akutaka rehma zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa fillah, siku zote shukrani zinarudi kwa Allah jalla waala, kwa sababu yeye ndiye pekee ambaye kwamba ametujalia sisi tukawa ni wenye kufika sehemu kama hii, sehemu ambayo kwamba wameteremshwa malaika kuja kuwaombea wale ambao kwamba wamekuwa ni wenye kuacha kazi zao wakawa ni wenye kuja kutekeleza ibada hii ya Ijumaa, na wamefaulu wale waja ambao kwamba watakuwa ni wenye kuombewa dua na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, shukrani ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba anatuneemesha sisi waja wake. Miongoni mwa neema ambazo kwamba Allah ametuneemesha sisi ni kule kutufanya sisi tukawa hai tangia kuzaliwa kwetu mpaka leo hii. Allah ametupatia nafasi hii ya kutufanya au tuwe ni wenye kujidhatiti na kujipinda katika ibada ili tuwe ni wenye kuzipata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu hazipatikani kwa watu kulala na kuamka au kwenda kuziomba kama vile tunavyowaomba wazee wetu radhi zao, bali radhi za Mwenyezi Mungu zinapatikana kwa mtu kujibidiisha, kujikurubisha kwake yeye Allah Jalla waala katika mambo ambayo kwamba ameamrisha yote tuwe ni wenye kushikamana nayo na tuachane na mambo yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza. Tutakapoyafanya haya, basi tutarajie radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakapoacha kuyafanya haya, basi tusitarajie radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu ya leo insha Allah tutazungumzia hakul jar, haki za jirani. Ndio maudhui ambayo kwamba leo tutakuwa ni wenye kukumbushana nayo. Tutachukua maudhui hii kwa sababu ni jambo au ni katika mambo ambayo kwamba huwa yamemzunguka mwanadamu, sawa awe ni Muislamu au si Muislamu. Hakuna mtu ambaye kwamba hana jirani katika ulimwengu huu, hakuna, isipokuwa kila mmoja yuko na jirani yake anaishi naye. Basi iwe waishi naye nyumba moja, mumetofautiana rumu, au mwaishi naye nyumba ya pili baada ya nyumba yako au ya tatu baada ya nyumba yako, lakini huyo fahamu ya kwamba ni jirani yako. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea umuhimu wa jirani, jinsi ya kuishi naye na kumfanyia ihsani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile pia akawa ni mwenye kutuelezea jinsi ya kuishi na majirani na kuwafanyia ihsani, ili wasiwe ni wenye kuudhika wala wasiwe ni wenye kukirihika kwa matendo yetu ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuwafanyia. Mtume akasema hatoingia peponi mtu ambaye kwamba jirani yake hana amani na vitimbi vyake. Sasa angalia, ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kukosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu amemfanyia vitimbi jirani yake mpaka akawa ni mwenye kukirihika na vile vituko ambavyo kwamba amefanyiwa na jirani yake. Sasa hii ni kuonyesha kwamba jirani ni mtu muhimu sana kwetu au kwangu, kwako na kwake pia jirani. Kwa hiyo tumesisitizwa kuishi na majirani zetu kwa wema, kuwapenda na kuwatendea haki kadhalika, kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari bil jambi was sahibi bil jambi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea maneno haya, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an. Atangulia Mwenyezi Mungu kusema ya kwamba tumwabudu yeye Allah jalla wa ala, wala tusiwe ni wenye kumshirikisha na kitu chochote au mtu yeyote yule. Ibada zote ziwe ni zenye kuelekezwa kwa nani? Allah jalla wa ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili kuwafanyia ihsani, baba na mama au mzee yeyote ambaye kwamba ni marika ya mzee wako, ni miongoni mwa wazee wetu pia. Kwa hiyo hawa wote tunastahiki, tuna haki ya kuwafanyia ihsan kama wazee wetu, kwa sababu ikiwa mimi sikupata malezi ya mzee wangu, kuna uwezekano wa kupata malezi ya mzee wa rafiki yangu. Kwa hiyo mzee wa rafiki yangu pia vile vile huyu ni mzee wangu, ana haki ya kunilea, ana haki ya kuniadhibu endapo itakuwa nimekosea. Ndiyo zamani kule kisiwani kwetu kulikuwa na hii tabia, mzee yeyote ilikuwa ana nafasi ya kumwadhibu kijana yeyote yule ambaye kwamba itakuwa amekosea, na kijana yule atakapoadhibiwa na mzee asiyekuwa mzee wake, basi ni aliye huko mtaani mpaka amalize uchungu wake. Akienda nyumbani asionekane na athari yoyote ya huzuni ya kwamba ameadhibiwa au amelia, lakini akionekana macho yana machozi, ataulizwa una nini, walizwa na kitu gani? Aseme mimi nimechapwa na mtu fulani. Basi atakuwa ni mwenye kuongezewa adhabu na mzazi wake nyumbani. Kwa hiyo matukio haya yakawa ni yenye kupelekea vijana wakawa ni wenye kukua katika maadili mazuri ya kumuheshimu kila ambaye kwamba ni mzazi wake na asiyekuwa mzazi wake.
Ikawa utakuta watoto wanacheza mpira, amepita mzee yuko na mzigo, basi watu wataacha kucheza mpira, kila mmoja atakuwa ni mwenye kukimbia kufanyaje? Kumpokea mzee yule. Na kama watu hawatakuwa ni wenye kupokea, basi kama mzee yule hatatoa adhabu pale, basi kesho ikiwa ni siku ya madrasa, watu watafuatwa kule na mwalimu ataelezewa, watu watakuwa ni wenye kuadhibiwa wale waliokuwa wako pale na hawakuweza kumpokea mzee kama yule. Kwa hiyo haya ni malezi ambayo kwamba ni malezi mazuri katika mujtamaa huu, lakini kinyume na kizazi chetu ambacho tuko nacho leo hii, mtoto hata mzazi wake aliyemzaa hawezi kumpokea. Vipi ataweza kumpokea mzazi wa mwenzake? Hataweza. Na mzazi anashindwa kumwadhibu mtoto wa mwenzake au mtoto wa jirani yake kwa sababu ana hofu ya kwamba lau atamwadhibu basi na yeye atakuja kupigwa vita au atapelekwa huko katika vyombo vya sheria, atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Kwa hiyo mazingira haya kuonyesha kwamba tuwapenda watoto wetu na kuwajali, lakini imepelekea kuwapatia mazingira mabovu na maisha yasiyokuwa ni maadili mazuri. Ndio utakuta watoto wetu wamepotea katika maadili. Mtoto anamtukana mzee kana kwamba anatukanana na mtoto mwenzake. Mtoto anadharau mzee kana kwamba anadharau mtoto mwenzake. Kwake mzee si chochote, si lolote. Hawezi kukanywa kitu na mzee wa mwenzake akawa ni mwenye kusikia. Na hata nyumbani kwao pia mzee anakuwa ni mwenye kushindwa kumkanya mtoto wake kwa sababu ya malezi ambayo kwamba tumekuwa nao au tumeanza kuwalea kwa kufuata ulimwengu na kufuata mila zisizokuwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama. Akasema na watu wa karibu na mayatima, wal masakin, pamoja na masikini pia, wajari dhil qurba, na jirani wa karibu, wajari jambi, na jirani aliyeko ubavuni kwako. Haijalishi ni kulia au ni kushoto, ni mbele au ni nyuma, ni jirani ambaye kwamba yuko karibu. Wasahibi bil jambi, na rafiki wa karibu, wa ibni sabil, na mpita njia, wama malakat aymanukum, na wale ambao kwamba umewamiliki katika mikono yenu ya kulia. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur, hakika ya Mwenyezi Mungu hapendi mtu ambaye kwamba yuko na chembe chembe za kibri. Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kumchukia, hampendi. Kwa hiyo ni mtu aishi katika maisha mazuri, asiwe ni mwenye kuishi katika maisha ya kudharau watu na maisha ya kibri. Haya ni mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachukia. Yaamuru ta'ala biibadatihi wahda, anaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aabudiwe yeye peke yake, wala tushriku biibadatihi wahdahu la yushrik bihi, wala asiwe ni mwenye kushirikishwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu au na mtu yeyote katika ibada zake. Wal ihsanu bilwalidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Haya ni katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili afikishe ujumbe huu kwa umma wake, na watakaoishi au kuyafuata maneno haya, basi kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio watakuwa ni wenye kufaulu. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallama qala, Abu Huraira anasimulia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyaskut. Mtume wetu anatuelezea maneno haya pia vile vile kusherehesha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha umuhimu wa mtu kuishi na jirani yake au kumpenda jirani yake. Anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye kwamba anamuamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, basi asiwe ni mwenye kumuudhi jirani yake, asiwe ni mwenye kumuudhi jirani yake katika maneno au katika vitendo. Sasa tujiangalie sisi Waislamu, je, twaishi na jirani zetu vipi? Tupime sisi Waislamu ubavuni kwetu jirani zetu tunaishi nao katika hali gani? Je, wanaridhika kwa yale ambayo kwamba twawafanyia au la? Ikiwa wanaridhika kwa yale ambayo kwamba twawafanyia, basi hapo ndio mahali pa kusimama nao na kuishi nao katika hali kama hizo. Lakini ikiwa hawaridhiki katika hali kama zile ambazo kwamba tunaishi nao, basi hatuna budi sisi kujirekebisha kuishi na majirani zetu katika hali ya wema na upendo. Wallahi, sisi tunaoishi na majirani zetu tunaishi na majirani katika mazingira mabaya, mazingira ambayo kwamba hayapendezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka katika jamii utakuta zama hizo za nyuma za wazee wetu walivyokuwa wakiishi na majirani zao, mtu akimkosa mwenzake kwa siku, licha kwa siku mbili, la kwa siku, au mtu amkose mwenzake katika kipindi fulani cha swala, tayari mzee kama yule atakuwa na wasiwasi na mwenzake, mboni fulani sikumuona. Atakuwa ni mwenye kuulizia au ni mwenye kwenda kumwangalia, je, ni mzima au ni mgonjwa. Kwa hiyo hili likapelekea wazee wetu kuishi katika hali ya kupendana na kujaliana. Lakini sisi tunaishi na majirani zetu nyumba moja, tumetofautiana rumu, mlango wake unaangalia mlango wangu, lakini hakuna mtu anajua hali ya jirani yake anaishi vipi. Hakuna mtu anayejua jirani yake amekula au hajakula. Hakuna mtu anayejua jirani yake ni mzima au ni mgonjwa. Hakuna mtu anayejua jirani yake yupo au kasafiri. Hakuna kabisa. Kwa nini? Kila mtu anaangalia maslahi yake, mpaka inafikia mahali jirani yuwafa ndani ya rumu, majirani hawajui. Jirani anakufa ndani ya rumu, lakini majirani hawana habari, wala hawaulizi, hawana wasiwasi. Mpaka inafika siku ya tatu ya nne, harufu inatoka. Sasa watu wanaanza kujishughulisha kuitafuta harufu hiyo, yatoka wapi? Itafutwe harufu mpaka ipatikane, yatoka katika rumu hii. Watu wafanye mbinu za kuingia wakiangalia, maskini jirani kafa tangia juzi. Hili linasababishwa na nini? Linasababishwa na kwamba mtu anaamka asubuhi hataki kujua jirani yake ni mzima au ni mgonjwa, na jioni mtu amerudi hataki kujua jirani yake karudi au kabakia, hataki kujua kabisa. Au majirani wanaishi katika nyumba moja lakini hawasemezani. Hizi ndizo sifa tunazoishi sisi na majirani zetu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Si mambo mazuri haya, ni mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah Jalla waala, na akayakanya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile akawa ni mwenye kuyaelezea. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yeyote ambaye kwamba anaamini siku ya mwisho, anaamini Mwenyezi Mungu na akaikubali siku ya mwisho, basi asiwe ni mwenye kumuudhi jirani yake. Usimfanyie makuruhu jirani yako. Ikiwa jambo waliona wewe hulipendi, ukifanyiwa wewe lile jambo litakuwa lenye kukuudhi.
Basi jambo hili pia liweke katika mizani ya kwamba hili jambo nikimfanyia jirani yangu, basi pia yeye hataridhika nalo. Leo nyumba zetu tukizijenga, twatoa njia za maji machafu milangoni kwa majirani zetu, lakini mtu akitolewa yeye maji atakuwa ni mwenye kukasirika na kupigizana kelele na jirani yake, lakini amemfanyia jirani yake hana wasiwasi, na pengine jirani yake amwelezee, akamwambia nenda popote pale unapotaka nitakuja. Sasa mimi haya maji niyatolee njia gani? Hivi tumekosa sehemu nyingine za kupelekea maji, tena maji machafu. Mbona maji mazuri au maji masafi ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumsaidia jirani kama yule, humtolei mfereji katika ubavuni mlangoni kwake, ili akitoka tu afungue maji ajaze mitungi aingie ndani? Kwa sababu ni zuri, hutaki apate faida au sitaki apate faida katika jambo kama lile. Kwa hiyo hii hatujaweka katika mizani ya kwamba ile faida au kule kuridhika kwa jirani ndiko kuridhika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado hatujaweka katika mizani katika mambo haya. Twaona labda tukimfanyia jirani yetu vile, basi itakuwa yeye iwapata na sisi itakuwa twakosa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hii, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dhaifahu, na yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaiamini siku ya mwisho, basi awe ni mwenye kumkirimu mgeni wake. Mgeni amekuja katika nyumba yako, mpokee kwa uzuri, mjali mgeni kama yule, mpe kila ambacho kwamba unaona hichi anastahiki kupewa mgeni wangu, na akawa ni mwenye kuridhika, ili akiondoka pale aondoke hali ya kuwa ameridhika. Lakini sisi wageni wetu wanapokuja, mgeni tunampokea kwa siku moja, kisha tusema kwamba mgeni huwa ni siku tatu, ya nne mpe jembe aende akalime. Hii ni misemo ambayo kwamba ipo na ni misemo ambayo kwamba imetoa watu katika maadili na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mgeni amekuja leo, anapokewa leo, kesho mgeni ameshakuwa mwenyeji. Mimi nyumbani kwangu nina ada ya kula milo mitatu kawaida nyumbani kwangu, najitolea mfano mimi, na hii ni mfano pia wa mwingine. Bila shaka wapo watu ambao kwamba wao majumbani mwao wanakula milo mitatu kila siku, alhamdulillah. Sasa amekuja jirani leo, ninakula naye asubuhi, nitakula naye mchana, nitakula naye jioni, kisha usiku nakaa na bibi yangu namuelezea ya kwamba sasa, unajua kesho tukishakula asubuhi hakuna tena kula mchana mpaka jioni. Vipi kuhusu mgeni wetu? Atajua mwenyewe. Haya, hivi ndivyo tunavyoishi au ndivyo tunavyopokea wageni wetu, ndivyo tunavyowapokea wageni wetu. TV ndani ya nyumba inawaka masaa 24. Kuna nyumba ukiingia utakuta TV ndani hakuna watu, lakini TV ina operate. Labda amekuja mgeni, ni mtu mwenye kufuatilia habari au ni mtu mwenye kufuatilia vipindi vya mawaidha, lakini kwa kuwa ni mgeni anawekewa limit ya kufanyaje, ya kuangalia TV, kwa sababu stima inakwenda, stima inalipiwa, vigezo chungu nzima ambavyo kwamba vitawekwa, alimradi yule jirani akirihiki afanyeje, ashike njia aende zake. Kwa jirani hapo au mgeni ambaye kwamba itakuwa ameyaona yale mazingira ambayo kwamba anaishi na watu pale, watu walivyompokea. Kuna msemo nasema akufukuzaye hakwambii toka. Sasa huu msemo ukishamuingia katika akili yake, basi huyu itakuwa hana budi kurudi kule anakotoka. Na sasa jifikirie au tujifikirie sisi Waislamu, ikiwa mtu atakuwa tumempokea mgeni katika hali kama hii na akaishi katika mazingira yale ya tabu na shida, ikawa ni mwenye kukirihika mpaka akaamua kurudi kule anakotoka, Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitendo kama kile itakuwa atakipokea katika hali gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu itakuwa hayuko radhi nacho, hayuko radhi nacho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa twampenda, twajua ya kwamba twaamini ya kwamba kuna Allah na tukaamini ya kwamba kuna siku ya mwisho, basi tusiwe ni wenye kufanyaje, tuwapokee wageni wetu kwa uzuri. Kuna watu Waislamu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, kuna watu wanaamini hayo, lakini matendo yao ni kinyume na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafundisha. Sasa hii ni kuonyesha kwamba ni udhaifu wa imani zetu, kwamba tuamini ndiyo Mwenyezi Mungu yuko, lakini hatujaamini baada ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko, kitu gani Mwenyezi Mungu atakwenda kutufanyia. Ndio utakuta kuna watu hii kuamini siku ya mwisho, kuna watu hawaamini kwamba iko siku ya mwisho. Hawa watu wako na itikadi hizi, hawaamini kwamba siku ya mwisho ipo, hawaamini kabisa. Mtu anaamini ya kwamba pale mtu anapokufa yeye ndio siku yake ya mwisho, mambo yake yote yameshamalizika. Wako watu wanaamini mfumo huu, na vile vile pia kuna watu wanaamini na kukubali ya kwamba siku ya mwisho iko, lakini hakuna hisabu baada ya siku ya mwisho. Dunia ishamalizika, kila mtu anakwenda na ataishi maisha yale ambayo kwamba anahitaji yeye mwenyewe kama anavyoishi katika dunia. Kwa hiyo wako watu wanaamini masala kama haya. Sasa ukipata mtu yuaishi na jirani yake au kampokea mgeni wake katika hali kama hizi, basi huyu yuko katika kifungu cha hawa wenye kuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho katika sampuli kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ikhwa fil iman, maudhui yetu ya leo tumekumbushana haki za majirani. Tukapata moja kati ya aya au maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingawa hatukuimaliza, na zipo hadithi nyingi ambazo kwamba Mtume ametueleza masala kama haya, lakini kwa leo nitawaomba Waislamu tutosheke na haya ambayo kwamba tumeyapata kulingana na muda ambao kwamba tuko nao. Insha Allah Taala, kama tutapata nafasi ya kuja tena, tutakuwa ni wenye kuendelea na hadithi ambazo kwamba zimebakia, na waomba radhi katika hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkukum wa li dhikrillahi ta'ala akbar. Qumu ila salati.